Kuendelea kuwekeza kwenye lishe, tunafahamu kuwa wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi linazidi kuwa kubwa. Kwa mfano, nimeambiwa katika mwaka 2021 jumla ya watoto 992,901 waliweza kutambuliwa na kupewa huduma mbalimbali za kukabiliana na lishe duni na utapiamlo. Sasa mbali ya wale ambao wengine ni single mother, hali ya uchumi au nini, baba katoroka, hivyo kuna watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na kukua kwao kunakuwa kugumu kugumu hivyo hivyo, na hawa ndo panya road wa baadaye, kwa sababu kama anaishi mazingira hayo magumu, ina maana atatoka mapema nyumbani kwenda kujitafutia. Hana elimu, hana mizi yoyote, anakwenda kujitafutia kwa mizi gani? Atakuwa mwizi, atakuwa na vitendo viovu. Alafu tunakuja kupiga kelele panya road, tunawazaa wenyewe. Kwa hiyo twendeni tukahakikishe, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, hili la kwako. Twendeni tukahakikishe watoto wanaoishi mazingira magumu tunawatambua na tunawasaidia. Hili ni la kwako. Ndugu viongozi na maafisa mliopo, serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa kuboresha huduma za afya katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini hii pia katika utekelezaji wa sera ya afya, ilani ya Chama cha Mapinduzi, na miongozo mingine mbalimbali. Lakini kama nilivyodokeza, sera ya afya twendeni tukaitizame upya. Lengo ni kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na tukisogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, haya mengine yanaweza yakapunguzwa punguzwa yasiwe kwenye kiwango kikubwa kama yalivyo sasa. Kwa hiyo wale walioko kwenye sekta ya afya, serikali inajitahidi, nanyi kajitahidini kusimamia yale ambayo mnapaswa kufanya. Sasa niseme, pamoja na mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, kupanua wigo wa ushirikishaji jamii na wadau wa maendeleo kwa kuweka mazingira rafiki kwa wadau wetu wa maendeleo, nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kuwa huduma bora za wananchi au huduma bora za afya kwa wananchi zinapatikana endapo watumishi watafanya kazi kwa kuzingatia weledi, nidhamu, ujuzi na maadili kulingana na sheria, taratibu na kanuni za mabaraza ya taaluma zao.